بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya muhadhara wetu, kichwa chake cha habari kinatuambia sababu saba za kuongezewa riziki, sababu saba za kuzidishiwa riziki. Maudhui hii ya riziki ni bahrun amiqun la sahila lah, ni bahari nzito isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Na kwa muda baina ya maghrib na isha hatuwezi kusema kila kitu, hatuwezi kunukuu aya zote na hadithi zote, bali kwa taufiki ya Rahman alladhi allama alquran nitaitahidi kusema machache katika hayo. Kwanza kabisa, kabla ya kuingia ndani ya sababu saba zinazosababisha watu kuzidishiwa riziki zao, niseme mawili kama mukaddima. Jambo la kwanza, riziki ni nini? Wengi wanadhani riziki ni pesa, wengi wanadhani riziki ni mali tu, bali riziki Ni pesa, ni mali, ni afya, ni watoto, ni kizazi, ni makazi, nyumba, gari. Riziki ni neno pana sana ndugu zangu. Lakini neno la pili nataka nianze na maneno ya kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama. Watoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wanasema hutakiwi kuwa na stress, hutakiwi kubeba hamu na ghamu ya riziki, hutakiwi kuwa na papara ya riziki. Wakasema la tatapapar, usiwe na papara. Inna Allaha la yuhibbul mutapappirin, hakika ya Allah hapendi wenye papara. Nini maana yake? Maana yake Allah ndani ya Qur'ani amekwisha jicommit kwa riziki yako. Wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Riziki ziko wapi ndugu zangu? Riziki zinatoka wapi ndugu zangu? Qur'ani imejibu, imesema wa fis samai rizqukum wama tu'adun, na huko mbinguni ndiko riziki zenu ziliko na yale mengi mnayoahidiwa. Ukienda mwanzoni mwa suratu Hud, Allah anakutoa hofu na wasiwasi juu ya riziki. Anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Subhanallah. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna kiumbe mwenye uhai mwenye roho anayeishi juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake iko juu ya Allah jalla fi ula. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Pamoja na hayo, polisi ya Qur'an ya kutaka uhangaike kidogo ndipo Allah akupe. Allah hana polisi ya kukupa kutoka mbinguni bila ya kufanya kazi, na hayo kayafanya kama muujiza kwa watu wachache. Ndugu zangu, miongoni mwa watu wachache waliokuwa wakipewa riziki bila ya hisabu, ili hali hakuihangaikia, ni mama yake na Nabii Isa alayhi salam. Kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Kila Zakaria anapomfuata Maryam akiwa mtoto mdogo katika mihrab, anataka kumletea chakula, anashangaa wajada indaha rizqa, anashangaa tayari ana misosi ya kimataifa, riziki ya maana. Qala ya Maryamu anna laki hadha, qala ya Maryamu anna laki hadha. Anashangaa, anauliza, ya Maryamu anna laki hadha, Maryam, umeipata wapi hii riziki? Chakula hichi nani amekuletea? Maryam anajibu, anasema qalat huwa min indillah, akasema hii imetoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Hakika ya Allah humruzuku amtakaye bila ya hisabu. Allah ya Rahman ya man ala al-arshi istawa, ya Rahmanu ya man allama al-Quran, sote turuzuku bila ya hisabu. Katika polisi za Allah onyesha kidogo kuihangaikia, kisha atakumiminia riziki. Katika suratu Al-Mulk aya maarufu kabisa inasema nini? Nani anayekumbuka? La, aya inayosema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye Allah ndio aliyeidhalilisha na kuisakharisha ardhi kwenu. Famshu fi manakibiha, tokeni, tembeeni, tafuteni riziki. Wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Onyesha mfano, kisha Allah atakupa riziki. Pamoja na hayo, ndugu zangu, hautopata isipokuwa kile ambacho umekwisha andikiwa. Allah Jalla fi ulah, ukiwa katika tumbo la mama yako mzazi una masiku 120 sanjari kabisa na miezi 4, amekwisha kuandikia riziki yako na kipato chako. Na ulama tauhidi wal aqida wanasema hii ya kwamba umeshaandikiwa riziki yako, kipato chako, kiwango chako, ukiwa katika tumbo la mama yako, ukiwa una miezi 4, hii qadar ni miongoni mwa qadar zinazobadilika. Na Allah katika taratibu zake, mipango yake, polisi zake, hurenew mambo ya waja wake kwa mwaka mara moja. Twende katika suratu Dukhan. Allah msikilize anasemaje? Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an ndani ya usiku wenye baraka. Inna kunna mundhirin, hakika yangu mimi ni mwonyaji. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku wenye baraka, usiku ulioteremshwa Qur'an ndani yake. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku wa Lailatul Qadr hudadavuliwa, huchambuliwa, huwekwa bayana, hupangwa kila jambo lenye hikma ndani yake. Amran min indina, ni amri kutoka kwangu mimi. Inna kunna mursilin, hakika yangu mimi ndio mtumaji niliyowatuma malaika. Ndugu zangu, Allah kwa mwaka hupanga mambo ya waja wake, na hii ni kwa nas ya Qur'ani tukufu. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Nenda kaangalia tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi, tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir, tafsiri ya al-Imam Tabari na tafasiri nyingi za maulama. Kuna kauli ya Abdullah ibn Abbas, sahabiyun jalilun min sahabati Rasulillah, habru hadhihi al-umma. Abdullah ibn Abbas ametafsiri aya hii katika suratu Dukhan inayosema fiha yufraqu kullu amrin hakim, Ndani ya Lailatul Qadri huchambuliwa kila jambo lenye hikma. Ndani ya Lailatul Qadri hubainishwa kila jambo lenye hikma. Ndani ya Lailatul Qadri huwekwa wazi kila jambo lenye hikma. Akasema Allah katika Lailatul Qadri huandika mambo manne. Akasema min katbil al-arzaq, min katbil arzaq wal ajal washaqawa was-saada. Allah kila mwaka huandika tena, hupanga tena mambo ya waja wake ya mwaka unaofuata. Hayo anayaandika ndani ya Lailatul Qadri. Cha kwanza anaandika riziki za watu. Fulan bin fulan amelalamika sana mwaka huu, ya Rab ya Razzaq urzuqni bighairi hisab, kaniomba sana mwaka mzima. Allah anatoa oda kwa malaika, anasema mpandishieni riziki kuanzia leo atakuwa milionea. Min katbil arzaq wal ajal, vifo vya watu, ahadi za kuondoka duniani, ndugu zetu waliofariki kabla ya Ramadhani ya mwaka huu, Allah awarahamu, awasameh, awalaze pahala pema peponi. Lailatul Qadri ya mwaka jana waliandikiwa kwamba huu ni mwaka wao wa mwisho, ahadi zao zimekwisha fika. Kwa jambo la pili katika Lailatul Qadri, Allah anaandika nani na nani mwaka huu ndo mwisho wao, Ramadhani hii ni mwisho wao. Allah, nakuomba kwa jina lako la Ar-Rahman na nakuomba kwa utukufu wa Qur'an, endelea kutupa umri mrefu wenye kheri na baraka na siha njema, na tusaidie tuweze kukutii na kukuabudu na kukutumikia. Kwa jambo la pili, ahadi za watu kuondoka duniani. Jambo la tatu, as-saada, nani atakuwa na ana furaha katika mwaka huu. Jambo la nne, ashaqawa, nani atakuwa na dhiki na stress na maisha magumu katika mwaka huu. Kwa hii, kwa nafsi ya Qur'an na mmoja katika as-salaf as-salih, tena OG original as-sahaba Abdullah ibn Abbas ametafsiri hivyo katika Lailatul Qadri. Allah hupanga tena na kupangua bajeti za wanadamu na riziki zao za mwaka unaofuata, ahadi zao za kuondoka duniani, furaha zao, mafanikio yao, nani atampa mitihani na dhiki, nani atakwenda haji mwaka huu, nani atakwenda umra. Hayo yametajwa ndani ya Suratu Dukhan kwa tafsiri ya maulama mbalimbali, na akiwemo na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Kwa ndugu zangu, pamoja na hayo, ukishaambiwa riziki yako umekwisha andikiwa, kiwango chako, kiasi chako, ukiwa katika tumbo la mama yako una masiku 120, miezi 4. Hii isikupelekee ukakata tamaa, ukasema mimi ni fungu la kukosa, ukasema mimi ni mzee wa buku jelo. Buku jelo mnajua 1500 ndio Kitanzania buku jelo. Kuna watu wanasema riziki yangu 1000, 1500 kwa siku, alhamdulillah, ambapo kuna watu kwa siku milioni 2, milioni 3. Mi fungu la kukosa. Usiseme hivyo, sema na mimi nitakuwa kama wao na nitawashinda, madama ni Ar-Razzaq, mtoa riziki ni Allah jalla fi ula. Kwa hivyo kila unavyomnyenyekea Allah, unapomomba Allah, ikifika Lailatul Qadri Allah ana renew mambo ya waja wake ya mwaka unaofuata, atakutia katika rahma zake na kukupandishia riziki yako insha Allah. Huu ni mukaddima ndugu zangu. Kwa haraka haraka sasa nizungumzie mambo 7 yanayoongeza riziki za mtu. Jambo la kwanza, Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, taqwa Allah, kumcha Allah, ucha Mungu. Ndugu zangu, ucha Mungu ni moja katika sababu kubwa zinazokunjua riziki ya mtu na kukuongezea riziki zako mbele ya Allah. Wengi wetu kazi kulalamika, maisha haya bora ufe, naomba sana, nimeshika dini, na swali, naamka qiyamul layl, lakini Allah bado hajaniona. Nani amekwambia hakuoni? Si Allah anamwambia Mtume Muhammad katika suratu Shuara aya za mwisho, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Alladhi yaraka hina taqum, Allah anakuona unapoamka qiyamul layl. Alam ya'lam bi anna Allah yara ayahsabu an lam yarahu ahad. Allah bado hajaniona. Waweza kukufuru. Usikate tamaa, mwambie ya Rabbi, sitoenda kwa mganga wa kienyeji, sitokwenda kwa anayeitwa mwalimu. Eti mwalimu hata kupiga hesabu hawezi, mwalimu hata kuandika hawezi, mwalimu hata kusoma Qur'an hawezi, mwalimu hajui chochote, sijui mwalimu wa nini. Mwalimu, nimekuja kwako, mambo yangu magumu, niangalizie, nisaidie. Yeye mwenyewe pangu pakavutia mchuzi. Mtanzania akikwambia pangu pakavutia mchuzi, manake hali yangu mbaya, 0 bin 0, sina chochote. Kuna mganga ana pesa, sina subiri pesa zako. Kwa hiyo wewe rudi kwa yule anayetoa, acha kwenda kwa washirikina. Jambo la kwanza, mche Allah. Allah kayasema hayo, na leo unachukua aya mbili tu katika kipengele hichi cha kwanza cha taqwa Allah. Katika suratul A'raf Allah anasema, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw, lau watu wa vijiji wangelimwamini Allah ukweli wa kumwamini, kisha wakamcha ukweli wa kumcha, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, basi tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Mambo mawili ukiyashika, Allah anasema anafungua koki ya mbinguni na koki ya ardhini, anakumiminia baraka kutoka juu, baraka kutoka chini. Mambo yako ni super babu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na lau watu wa vijiji wangelimwamini Allah ukweli wa kumwamini, kisha wakamcha. Kwa haya mawili, iman na ucha Mungu, atakayeyashika haya mawili, angalia natija, angalia matokeo, angalia result. Allah anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Kwa jambo la kwanza au sababu ya kwanza miongoni mwa sababu saba zinazozidisha riziki zetu ni kumcha Allah jalla fi ulah. Na katika suratu Talaq aya maarufu Allah kaweka wazi zaidi, ndugu zangu, aya inasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن Yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule atakayemcha Allah, Allah atampa njia nyingi za kutoka. Mlango huu umejifunga, anamfungulia milango 11. Kafukuzwa kazi, anamfungulia milango mingine. Allah anaahidi ndani ya Suratu Talaq, atakayemcha atamfungulia njia nyingi na pakutokea. Kila kipata dhiki anampa faraja, kila kipata matatizo riziki anamfungulia mlango wa riziki. Attaqwa, ucha Mungu ndugu zangu. Kisha akasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku, atampatia riziki katika njia ambayo hakuitegemea. Hebu angalia faida za ucha Mungu. Atakayemcha Allah atampa njia za kutokea, atampa faraja akiwa ana dhiki, ana tafash, ana stress, muda wa kuwa anamcha Allah, Allah atampa njia nyingi za kutokea na kumpa faraja na kumwondolea dhiki zake, tafash zake na stress zake. Faida ya pili, atampa riziki katika njia ambayo hakuitegemea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na atakayemtegemea Allah basi Allah anamtosha. Inna Allaha balighu amri, hakika ya Allah anaahidi, anasema nitakufanya ufanikiwe, uyafikie mambo yako. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, Allah kila kitu amekijalia na makadirio yake na qadar zake. Kwa jambo la kwanza ndugu zangu, katika mambo saba yenye kuongeza na kuzidisha riziki zetu, vipato vyetu, income zetu, ni ucha Mungu ndugu zangu. Haiwezekani wewe ni mzinifu mzuri, waliyadhu billah, tena wembe unachanja hatari mabinti wa watu na hauna mmoja. Leo unachanja huyu, kesho unachanja mwingine, ndani ya wiki nzima umekuwa zoa zoa, trekta umekuwa watu karibia wanne watano, wiki nzima umewapitia. Alafu Allah anataka riziki wakati wewe haumchi Allah. Jiepushe na aliyoyakataza Allah, fata aliyoyaamrisha Allah, mche Allah kadri utakavyoweza. Katika Suratu Taghabun Allah anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri mtakavyoweza. Mshairi anasema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakayfa takhafu al-faqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة ما أكل العصفور شيئا مع النسر. تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن عليك ليل هل تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وأكفانه تنسج في الغيب وهو لا يدري. فمن عاش ألفا أو ألفين فلا بد من يوم أن يصير إلى القبر.
Shikamana na ucha Mungu, alaika bitaqwallahi fa innaka la tadri. Shikamana na ucha Mungu, kwani hakika yako wewe hujui chochote. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Ukishashikamana na ucha Mungu, Allah ameahidi kukumiminia riziki kutoka pande zote, njia zote, pasina wewe kutegemea. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa. Vipi uogope ufakiri? Vipi uogope umaskini ili hali mtoa riziki ni Allah? Faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri. Allah ndiye anayempa riziki ndege na ndiye anayempa riziki samaki. Billahi alaikum, ndege anafanya kazi wapi? Nani ameshawahi kumwona ndege anapiga suti yake na tai yake na briefcase naelekea kazini? Nani kashawahi kumwona? Waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-'asfuru shay'an ma'a an-nasri. Na anayedhani ya kuwa riziki huja kwa ujanja wa mtu, miguvu ya mtu, elimu ya mtu, akili ya mtu, ujanja wa mtu, basi ndege mdogo asingeweza kula pamoja na ndege mkubwa. Kuna watu wanaamini riziki bwana ni ujanja. Kasoma yule, wangapi wana degree zao, master zao, wanakaa jobless na hawana kazi. Na wangapi wana pesa lakini hawana ilmu kubwa? Wangapi? Wengi tu katika dunia hii. Kwa hiyo riziki haitaki ujanja, haitaki kujua sana, haitaki kuwa na ilmu kubwa, haitaki sijui una akili. Riziki hutoka kwa Allah. Kila mtu ajitume na Allah anagawa riziki vile anavyoona yeye. Riziki vile vile haitaki uwe na papara, haitaki uwe na haraka. Mshairi anasema la ta'jalanna falaysa ar-rizqu bil'ajali الرزق في اللوح مكتوب مع الأجل فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا لكنه خلق الإنسان من عجل. La ta'jalanna, usiwe na haraka, usiwe na pupa, usiwe na papara. Falaisa rizqu bilajali, riziki haipatikani kwa haraka, haipatikani kwa pupa, haipatikani kwa papara. Arrizqu fi lawhi maktubun ma'a alajali, riziki yako, ahadi yako ya kuondoka duniani tayari imekwisha andikwa katika lauhul mahfudh. Falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna, lau tungejituma na tukafanya subra katika kupata riziki, badala ya sisi kuitafuta riziki, riziki ingetutafuta yenyewe. Lakinahu khuliqa al-insanu min ajali, lakini siku zote mwanadamu ameumbwa akiwa na haraka na anataka kupata haraka. Khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa kutokana na haraka, ni mtu wa haraka haraka, hasa vitu vya kheri, anataka atajirike haraka, anataka ajenge haraka, anataka apate haraka, kila kitu anataka haraka, hataki kuwa na subra. Kwa jambo la kwanza ndugu zangu ni ucha Mungu. Jambo la pili, asbab athani ashukr. Ashukr, shukrullah. Sababu ya pili miongoni mwa sababu zitakazozidisha riziki zetu, daiman wa abadan, umshukuru Allah kwa hicho hicho kidogo alichokupa, kwani kushukuru kunaongeza riziki. Ndugu zangu, msikilize Allah katika suratu Ibrahim anavyosema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni alipotangaza Mola wenu mlezi. Katangaza nini? Kasema nini? La in shakartum, ikiwa mtanishukuru, la azidannakum, basi nitakuzidishieni. Kuna watu hawashukuru, kazi yao kulalamika tu, aka mzee wa kulalamika. Shukuru kwa kidogo ulichonacho. Mmoja katika wema waliopita, ahad as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, raa rajulan faqid basara wa sam'ah wa arkanah. Moja ya wema waliopita alimkuta mtu haoni, kipofu, hasikii, mlemavu wa miguu na mikono, qaid, amekaa sehemu, subhanallah, la yataharak, mpaka abebu hawezi kutikisika. Lakini kila wakati anasema alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Anamshukuru Allah aliyempa fadhila nyingi ambazo hakuwapa wengi katika waja wake. Mmoja katika wema waliopita akasimama akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, Allah amekupa nini? Mbona washukuru? Huoni, husikii, hutembei, mikono haifanyi kazi, takriban mwili mzima mashlul, kama umeparalyze. Unanishangaza, unashukuru. Hebu nipe siri, washukuru kwa nini? Akasema wahaba li lisana, vyote ambavyo Allah kaninyang'anya, kaninyang'anya macho, kaninyang'anya masikio, kaninyang'anya mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi, unaniona nimeparalyze. Allah kanipa ulimi na mdhukuru kila wakati. Anashukuru kwa neema ya ulimi. Hapo ulipo wewe sio kipofu, sio kiziwi, sio bubu, sio kilema, uko mzima na humshukuru Allah. Unataka kushukuru mpaka akupe fedha fedhiha, akupe fulus. Wama adraka ma fulus, walfulus tughayyiru an-nufus. Unataka Allah akupe fulus, hujui wakati mwingine Allah anaona akikupa fulus utaharibika, anakuwekea fulus zako akhera huko, utakuwa tajiri, una majumba, una maeneo, una wake, una kila kitu. Lakini wanadamu ndio tuko hivyo sisi, watu wa kupenda pesa. Raaitu an-nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa'anhu an-nasu qad malu. Raaitu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa'anhu an-nasu qad dhahabu. Raaitu an-nasa qad infaddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa'anhu an-nasu qad infaddu. Mshairi anasema siku zote naona watu wakiegemea, wakielemea, wanaelemea kwa watu wenye mali, na wasiokuwa na mali wanawakimbia. Nimeona siku zote watu wakienda wanaenda kwenye pesa na mali, wasiokuwa na pesa na mali wanawakimbia na kuwapa mgongo. Nimeona siku zote watu wakimiminika kwa wenye fedha, wenye mali, lakini wasiokuwa na mali wanamiminika kwao na kuwakimbia. Kwa hivyo ndugu zangu, mshukuru Allah kwa neema zote. Wama bikum min ni'matin famin Vyote mulivyo navyo katika neema mujue vimetoka kwa Allah. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, Allah amekupeni vyote mulivyomwomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkisema muzihisabu neema za Allah hamwezi kuzihisabu. Usione mtu ana pesa. Maulama wanasema Allah akimpa mtu kitu kamnyang'anya vingi. Wewe hapo ulipo pengine huna presha, una kisukari, ukilala mashaallah hivi tu gia 120 tayari unakoroma. Wala tamuddanna ainaika ila ish ma matta'na. Usipende kukodolea macho vya watu, hujui ana stress za gani. Mwingine halali mpaka ameze vidonge vya usingizi. Wallahi alazim wa rabbil kaaba, na apa kuna tukio mimi nimelishuhudia, mimi ni shahidi. Yuko mmoja katika wafanya biashara wakubwa kwetu, ana lori si 300 si 400, mashaallah tabarakallah, rabbana yizid wa yabarik, lakini hapati usingizi la usiku la mchana, hata kimeza dawa pia mtihani. Akaambiwa na ndugu zake, labda una ain, una hasad, ita mashekh wa kufanyia ruqya, wa kusomea Quran. Quran ni baraka, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Quran ni shifa kwa wale walioamini. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Mmoja ya mashekhe zetu akawaita baadhi ya watu wa Quran waliohifadhi Quran, twendeni mkanisaidie tukamfanyia ruqya mtu kama ana hasad, ana ain, ana sihr, Allah amponye kwa baraka za Quran. Na mimi akaniomba twende, tukaenda tukamsomea Quran nzima, tukamwombea Allah kwa baraka ya Quran amuondolee dhiki alizonazo. Baada ya qiraa, kisomo kuisha, akaingia ndani anapanga panga kuweka chakula, sasa msiondoke mpaka mule. Moja ya wenzangu yuko kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, na niko naye mpaka leo. Amelala kwenye sofa zake pale pale, anapiga stori na wenzake pale pale, usingizi ukamjia, na huwa akilala lazima akorome. Yule bwana alipoleta chakula kila kitu, akamtazama mtu maskini nyumbani kwake mchana, kaja kumsomea, kalala anakoroma. Wallahi alilia kama mtoto mpaka tumeona huruma anavolia. Asema naitafuta kwa miaka mingi sana hii neema. Ukitaka kushukuru neema za Allah, usimwangalie aliye juu yako, angalia aliye chini yako. Wangapi leo kwa njia ya kawaida hawawezi kupata watoto, mpaka spams zichukuliwe zake za mke wake zipachikwe, anaambiwa moja $10,000, $20,000. Ndugu yangu wewe maskini wa Mungu, mzee wa buku jelo, 1500 ndo riziki yako. Ukikutana na mke wako tit for tat, mashallah, goal, mashallah. Sio neema hiyo? Sasa wataka nini? Subhanallah, subhanallah. Kwa jambo la pili ndugu zangu, kumshukuru Allah jalla fi ula. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Amekwisha tangaza Mola wako mlezi ya kuwa mkinishukuru nami nitakuzidishieni. Vipi wataka kuzidishiwa ili hali hutaki kumshukuru Allah? Angalia Allah katika suratu Saba anamwambia Nabii Daud na familia yake, i'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadiya I'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiya shakur. Familia ya Daud, nimekujalieni kuwa manabii, mitume, wafalme, nimekupeni neema mbalimbali. Daud ukimsabih Allah, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahu alhadid. Akimsabih Allah, milima yote inamsaidia, inamsabih Allah, ndege wote wanamsabih Allah. Allah kamfanyia sahali chuma, anakamata chuma anavunja kwa mkono wake. Mtoto wake Suleiman alayhi salam kamsakhirishia majini upepo, wasakharna lahu riha tajri biamri, na tukamsakhirishia upepo unatembea kwa amri yake. Neema zote nilizokupeni enyi familia ya Daud, i'malu ala Dauda shukra, fanyeni kunishukuru kwa neema mbalimbali nilizokupeni. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Allahu akbar. Na ni wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kunishukuru. Allah anathibitisha wengi wetu hatushukuru. Allah katika Suratul Baqara anasema nini? Fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nami nitawakumbuka, nitajeni nami nitawataja. Washkuruni wala takfurun, nishukuruni na wala msinikufuru. Hii ni siri ya pili, ukitaka riziki yako iongezeke, shukuru Allah. Umekula ugali peke yake, alhamdulillah. Kuna watu hata ugali leo hawali, alhamdulillah umenipa ugali. Lakini unakula huku unanungunika, mambo gani haya? Nishachoka maisha mimi. Nini shekhe, utaendelea kukosa, huna shukrani shekhe. Walidhalika mshairi anasema katika maneno yake yenye hikma kubwa sana, maneno mazito kabisa, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am. Ukiwa katika neema ichunge kweli kweli kwa kumshukuru Allah, kwani hakika ya maasi huondoa, hupeperusha neema za Allah. Wadawim alaiha bishukri ilahi, dumu katika neema ile, dumisha ile neema kwako kwa kumshukuru Ilahi. Fa innal ilaha sari'un niqam, kwani hakika ya Mola ni mwepesi wa kuchukua neema zake ikiwa hauto appreciate, hauto shukuru mara kwa mara kwa neema zake. Jambo la tatu, ndugu zangu, katika mambo saba yenye kuongeza riziki zetu, alistighfar. Istighfar, ndugu zangu, nani katika sisi anaweza kumfikia kwa ucha Mungu Muhammad ibn Abdullah? Nani? Nani anaweza kumfikia Mtume Muhammad? Yupo? Anasema, ala inni akhshakum wa atqakum lillah. Fahamuni, tambueni, jueni ya kuwa mimi Muhammad ninamcha Allah zaidi yenu, namuogopa Allah zaidi yenu. Wa inni astaghfirullaha fil yawmi 70 marra, wa fi riwaya astaghfirullaha fil yawmi 100 marra. Mimi Muhammad namcha Allah kuliko nyinyi, namuogopa Allah kuliko nyinyi. Kwa siku namtaka msamaha Allah, nasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Au katika sigha mbalimbali zilizothibiti, namstaghfir Allah kwa siku mara 70, riwaya nyingine mara 100. Mimi na wewe mara tatu msikitini Za haraka haraka na huko unaondoka astaghfirullah astaghfirullah. Hata ujulikani unaongea Kichina, unaongea Kikorea, haijulikani. Nasikia mtu sasa nini? Tamka vizuri astaghfirullah, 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 usio na haraka. Istighfar hufungua vitu vingi sana ndugu zangu. Na hapa nitumie aya moja tu kuokoa muda, aya maarufu katika suratu Nuh. Nuh alivyowaambia watu wake, shikamaneni na istighfar, Allah atakupeni mambo manne makubwa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Niliwaambia mtakeni Allah msamaha, leteni sana istighfar, hakika ya Allah ni mwingi wa kupokea istighfar zenu. Ikiwa mtaleta sana istighfar, nini majibu ya istighfar? Yursilis samaa alaykum midrara, Allah atakuleteni mvua kutoka mbinguni, tena yenye kumiminika, mvua ya kheri na baraka. Moja faida istighfar, hushusha mvua. Alafu wayumdidakum biamwali wa banin. Faida ya pili ya istighfar, atakuzidishieni mali. Mali yako itazidi zaidi kwa istighfar. Jambo la tatu, wa banin, Allah atakuzidisheni watoto. Kwa nyinyi ambao mna mitihani ya kupata watoto, istighfar inaleta watoto. Na dua ya Nabii Zakaria alayhi salam aliyoiomba ikatajwa katika Suratul Anbiya, wa Zakaria idh nada rabbah rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Faida ya nne ya istighfar, ya kwanza huleta mvua, ya pili hukuzidishia mali, ya tatu hukupa watoto wengi, na ya nne wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na atakupatieni bustani, mabustani mbalimbali na mito mbalimbali. Baadhi ya ulama wakasema ni garden za duniani. Shekhe, Allah atakupa garden za duniani na mito. Kuna watu wanaishi maisha kama haya, wafalme, maraisi, ana kiwanja pengine heka nzima, heka mbili, heka 10, huku ukaweka mto unatembea, ukaweka samaki, ukaweka garden. Allah anasema nitakupatieni mito mbalimbali na nitakupatieni neema mbalimbali, mabustani mbalimbali. Kwa hivyo miongoni mwa vitu vinavyozidisha riziki ndugu zangu ni istighfar. Nakumbuka al-Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, Abu Abdillah wa Abu Yahya radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal alisafiri siku moja. Alipokwenda huko ugenini alikosa sehemu ya kulala. Akaja msikitini. Msimamizi wa msikiti kamfukuza. Mimi ni mgeni. Ahmad ibn Hanbal ni imamu dunia fi asrihi, imamu wa dunia nzima zama zake. Unamfukuza? Na yeye hataki mbwembwe, hataki sifa, wala hakumwambia mimi ni Ahmad ibn Hanbal. Akaambia basi naomba nilale nje hapa nje kwenye kibaraza. Kamkatalia. Subhanallah, nimefanya research fupi na nyinyi mtakuwa mashahidi na mtanisameh sana.
Nimegundua wasimamizi wengi wa misikiti ni wanoko. Unajua wanoko? Unajua maana wanoko? Mshalijua au ni Kiswahili cha nyumbani? Wanoko. Wagumu. Anazima taa, anatoka nje, taa imeshaisha. Wakali. Nyumba ya Allah hiyo. Ndio kwetu tunasema huyu mnoko. Yaani hataki kusikiliza watu, hataki kupokea. Asilimia kubwa, sio wote. Msinukuu vibaya. Asilimia kubwa. Wakati nahifadhi Qur'an mwaka 1995, Allah amenijalia kuhifadhi Qur'an ndani ya miaka miwili. Kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, wilaya ambayo naishi inaitwa wilaya ya Temeke, nilikuwa nafanya muraja na hifadhi kwenye msikiti mmoja jirani na nyumbani kwetu, na nilikuwa nikilala mimi pale, nikimaliza kula asha na kuja napumzika kidogo, saa 6 saa 7 nikiamka na kuwa nasoma mpaka alfajiri. Sasa mara kwa mara nilikuwa nagombana na mlinzi wa msikiti. Nakumbuka nilikuwa mtoto, jazba za kitoto. Kuna siku akafunga mlango kwenye kibaraza ndani, akashusha tenti yake ile chandarua, na mgongea, mzee, samani, ni mimi Nuruddin, nishalala. Nikamwambia muogope Mungu. Mzee, mtu mzima unasema uongo, umelala afu unaongea. Anasema mimi nishalala. Anasema mimi nishalala bwana, mimi siwezi kufungua tena ineti, mbu ataingia. Allah amrahamu, ameshafariki. Alikuwa mtu mzuri. Na pengine ile ukali wao ni ghira kutaka nyumba ya Mungu kidogo, lakini tupunguze kidogo jazba, hii nyumba ya Allah. Jamaa anamkatalia Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, kulala msikitini. Mimi mgeni mpita njia, asema inusu basi nilale kwenye kibaraza, kamkatalia. Imamu Ahmad anatoka na kifurushi chake, baridi na mvua, sijui aende wapi. Anatembea, anakutana na mzee mtu mzima, ana kijumba chake kibovubovu, ana bekari kumbe ndogo ya kutengeneza mikate ya zamani. Akamwambia njoo, mbona watembea? Akasema mimi ni mgeni, nimefukuzwa msikitini. Akasema njoo ulale hapa kwangu. Kamweka karibu na sehemu ya kupikia ile mofa yake. Ahmad ibn Hanbal kachukua kifurushi chake kalala. Kamkuta yule mzee kila akikanda ngano, astaghfirullah alazim, kila kitu astaghfirullah alazim, mwimbo kama mwimbo astaghfirullah alazim, kila kitu astaghfirullah, kachukua astaghfirullah, akipiga astaghfir. Imamu Ahmad ni alim, akavutiwa, akamtazama jamaa amepika chakula haraka, mkate kampatia kula, asubuhi imefika, astaghfirullah, neno moja, kaifa hala, kumetoka wapi, astaghfirullah alazim. Yani mpaka imekuwa hata salamu na astaghfirullah anachanganya. Imam Ahmad akamwambia mimi nimetoka sehemu fulani na nini na nini. Akamwambia naomba nikuulize swali kabla sijaondoka, unadumu na hii hali ya astaghfirullah kwa miaka mingapi? Mzee akasema nadumu na astaghfirullah miaka kadhaa, kataja miaka mingi sana, hali yangu ndio hii astaghfirullah. Akamwambia hebu nieleze muujiza wa astaghfirullah, istighfar, muujiza wa istighfar uliokutana nayo katika maisha yako, uliokutana nayo katika maisha yako. Wallahi yule mzee anasema sijawahi kumuomba Mola wangu jambo, sio hajanipa akanicheleweshea. Kuna mawili, kuna kutopewa na kuchelewesha. Hajawahi kunicheleweshea, lakini mtihani alionipa ni mmoja, dua moja, mpaka leo nimemwomba hajanijibu miaka mingi. Ahmad akastuka, dua gani? Nimemuomba na namuomba nikutanishe na Ahmad ibn Hanbal live nimuone, imamu dunya fi asrihi. Imamu Ahmad, ndugu zangu, machozi amemtoka, asema subhanallah, wa hadhihi qad a'tak, na hili kakupa, ndio maana nimefukuzwa msikitini, mlinzi wa msikiti kawa mnoko, kumbe kwa ajili yako niletwe kwenye nyumba yako.
Anasema mimi ndo Ahmad ibn Hanbal. Mzee shekhe anamkombatia, analia, anabusu mkono, anabusu vichwa, alhamdulillah, wewe ndo Ahmad ibn Hanbal. Anasema mimi ndo Ahmad ibn Hanbal, na ninashangaa nilivyozurura mpaka nakuja kujikuta wewe unanipata na unanipa sehemu ya kukaa katika nyumba yako. Umeona istighfar hiyo? Kwa hili ndugu zangu ni jambo la pili, istighfar. Jambo la tatu. Jambo la nne, azawaj. Wengine wasema aziwaj, ndoa, mabachela ndoa. Qur'an inasema ndoa inaongeza fedha, inaongeza mali, inaongeza riziki. Ndiyo, nitakupa aya za Qur'an na nitakusomea mpaka sura gani, aya nambari gani. Suratun Nur, sura ya 24. Sikiliza Allah anasemaje. Ni aya nambari 32 mpaka 33. Allah anaahidi, oweni nyinyi mabachela, atawafungulia milango ya riziki. Sio unakaa mpaka leo mtu mzima shekhe bachela. Sikiliza, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa ankihu al-ayama minkum. Abdullah ibn Abbas anasema aya hii inawasemesha wazee, wasimamizi wa familia, mawalii. Wazee sikilizeni, Allah anakuambieni wa ankihu al-ayama minkum, waozesheni wasiooa na wasioolewa miongoni mwenu. Wasalihina min ibadikum, wema katika watumwa wenu. Mpaka mtumwa, Allah anamwambia yule anayemmiliki, muozeshe mtumwa wako yule ambaye ni mwema. Wa imaikum, wajakazi wenu, watumwa wa kike waozesheni. Aya hii haitaki mabachela na mabachelati. Mnanielewa? Bachela mwanaume, kwetu tunasema bachelati mwanamke. Aya hii inakataa nyumbani kuwepo bachela na bachelati, inataka watu wote waozeshwe. Wa ankihu al-ayama minkum, al-ayama jam'u ayyim, waozesheni wale wasiooa, mabachela wa kiume na wa kike, mabachelati waozesheni. Wasalihina min ibadikum, watumwa wenu ambao ni wema. Kama ni mtumwa usimwonee, mwozeshe, naye anataka kuoa. Wa imaikum, watumwa wa kike wajakazi waozesheni. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa watakuwa ni mafukara maskini, Allah atawatajirisha kutokana na fadhila zake. Nani ana wasiwasi na ahadi ya Allah? Mkono juu. Nani ana uhakika wa ahadi ya Allah? Mkono juu. Mwenye uhakika na ahadi ya Allah mkono juu. Sote tuna uhakika na ahadi ya Allah. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa watakuwa ni mafukara maskini, ana mahari ndogo, kipato chake kidogo, atakula na mke wake, hivyo hivyo wanasukuma masiku. Allah anasema oa haraka, nitakuongezea riziki. Walidhalika Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anapenda kusema, ayuha nnas iltamisul ghina fi nikah, enyi watu tafuteni utajiri katika ndoa. Na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa anapenda kusema, ayuha nnas ati'u Allah fima amarakum bihi minan nikah, yunjizu lakum ma wa'adakum min alghina. Enyi watu, mtiini Allah katika agizo lake, amri yake ya kuoa haraka, naye Allah atatekeleza ahadi yake ya kuwatajirisha. Qur'ani imeweka wazi ndugu zangu, miongoni mwa vitu vinavyopandisha riziki na kipato ni ndoa. Ukiwa bachelor, ukioa, Allah atakufungulia. Fanya research, matajiri wote duniani kwa asilimia zaidi ya 80 wote walipata utajiri baada ya kuoa. Waliorithi kwa wazazi wao ni wachache. Hata mzazi wake ambaye kamwachia pesa nyingi, mali nyingi, naye vile vile mzazi Allah alimfungulia baada ya kuoa. Oweni vijana kabla hamjafa. Oweni vijana mkaliwe eda, sio ukifa tu siku ya tatu umesahaulika. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema laisa al-uzubatu min al-islami fi shay'in, ubachela si katika Uislamu. Shaddad ibn Aus sahabiyun jalil kana kafifa albasar. Sahaba anaitwa Shaddad ibn Aus, alikuwa kipofu, mlemavu wa macho, haoni. Kabla kufariki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa masiku machache Mtume alimwita, alimnongoneza sikioni, alimwambia maneno sikioni. Tangia siku hiyo analia, anawaambia wazazi wake, zawijuni, zawijuni, baba na mama niozesheni, fa inna khalili Muhammadan awsani alla alqa Allah azaba, kipenzi changu Muhammad aliningoneza kabla sijafa, kanaambia Shaddad, sina siku nyingi naondoka. Halla halla, usije ukafa ukiwa bachela, oa haraka. Abdullah ibn Mas'ud anasema nini? Fawalladhi nafsi biyadi law alimtu annahu ma baqiya min umri illa 10 latazawwajtu fiha, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, leo nikijua nimebakisha siku 10 kuondoka duniani kisha sijaoa, nitafight, nitaoa, nitaishi katika ndoa, nitakufa nikiwa na mke. Mabachela mko wangapi? Allah akujalieni muoe. Allah nakuomba, Arrahmanu ala al-arshi istawa, Arrahmanu allama al-Quran. Mabachela ambao wako leo Masjidi Musa, na kama kuna mabachelati juu huko, usichukue roho zao mpaka uwaruzuku wake na watoto, na wale wa juu waruzuku waume na watoto wenye khair na baraka, na wakunjulie riziki zao ya arhamar rahimin. Jambo la tano ndugu zangu, katika mambo saba yenye kuongeza riziki, silatu rahim, kuunga udugu, kuendeleza udugu. Wengi wetu leo tunatamani Allah atukunjulie riziki, kamfungia vioo baba yake mzazi, kamfungia vioo mama yake mzazi, kamfungia vioo ndugu yake wa damu. Kufungia vioo unajua hawasemeshi, na anataka riziki. Sikiliza katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2067 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2557, hadithi ya Anas ibn Malik, Bwana Mtume anasema man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimah, anayetaka, anayefurahia Allah amkunjulie riziki yake, iwe pana, iwe kubwa, iwe nyingi, au akataka Allah amuongezee katika athari yake. Wako waliosema ni umri wake, wako waliosema ni katika afya, wako waliosema katika siha na afya njema. Anaitaka hayo, Allah amkunjulie riziki yake, falyasil rahima, aunge udugu, asiwakate ndugu zake. Jambo la sita ndugu zangu, as-sadaqa, kutoa sadaka. Kuna watu wanataka Allah awaongezee, lakini cha kushangaza ni vyuma standard.
Vyuma standard. Muislam hawagi chuma standard. Chuma Sheikh, mkono hivi Sheikh. Subhanallah. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kull albast. Allah anasema msiwe vyuma standard. Usiweke mkono wako katika shingo lako, yani usiwe hivi na usiwe hivi, ukua kati kwa kati. Qur'ani hiyo. Sasa Qur'an inaahidi ukiwa una tabia ya kutoa, kusaidia watu riziki na nini, Allah atakuongezea riziki zako. Al-Baqara aya maarufu inasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika fi sabilillah, katika njia za Allah, kamathali habbatin, ni sawasawa na punje, anbatat sab'a sanabil, imeotesha mashuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke kuna punje 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah humuongezea amtakaye. Na katika suratu As-Saba, msikize Allah anasemaje. Aya hii inakutosha wewe bakhili, aya hii inakutosha wewe chuma standard, aya hii inakutosha wewe mkono wa birika. Sikiliza Allah anasemaje, wama anfaqtum min shay, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na chochote mtakachotoa Allah atakurejesheni mara mbili yake. Umetoa shilingi 1000 umempa mtu maskini, Allah anasema nitakurejeshea mara dufu yake, adhafu adhaf. Katika hadithi al-Qudsi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 4084 na al-Imamu Muslim kwa nambari 993, Allah anasema ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, anfiq, toa, acha ubakhili, unfiq alaik, nami nitakupa. Kwa hiyo utaka Allah kuzidishie, kuwa na tabia ya kutoa. Na mwisho kabisa, ndugu zangu, sababu ya saba au jambo la saba katika mambo yenye kuzidisha riziki na kuongeza zaidi vipato vyetu na riziki zetu, ndugu zangu, kathratu dua, wingi wa dua, kumwomba yule ambaye hazina yake haikauki. Allah anasema ndani ya suratu Nisa, was'alu Allaha min fadlihi, was'alu Allaha min fadlihi, na muombeni Allah katika fadhila zake. Usikate tamaa. Wakati mwingine Allah anachelewesha, anataka kusikia vile unavyomwomba. Allah amemiss machozi yako, siku nyingi hujalia mbele yake. Anataka maneno yake, ya Rab ya Razzaq, niende kwa nani? Najituma, wewe unaona navyojituma, nikunjulie riziki yangu, nipe kipato chenye halali. Na ikiwa hajakupa yako mengi, basi itakuwa amekucheleweshea. Wewe umeomba mwaka huu 2025, yeye amepanga 2030 ndio utakuwa bilionea wewe. Usiwe na haraka. Au wakati mwingine Allah amepokea dua yako, amekupangia atakupa akhera.
Au Allah pengine amepokea dua yako, ameamua kukuondolea balaa, janga ambalo alikuandikia lingelikufika mwaka huu 2025. Yako mengi wa hujui. Ridhika na maamuzi ya Allah na qadari ya Allah. Na katika hadithi iliyo sahihi, ndugu zangu, na katika adhkari ya sabah na masaa huwa tunasoma Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. E Allah, mimi nakuomba, inni as'aluka ilman nafi'a, nakuomba ilmu yenye manufaa, wa rizqan tayyiban, nakuomba riziki nzuri, riziki kubwa, wa amalan mutaqabbala, na nakuomba amali yenye kutakabaliwa. Kwa hiyo pia tukithirishe kuomba dua. Mwisho kabisa, ili niwape walau kila shekhe atoe pale nilipo sahau aya muhimu, hadithi muhimu itakayokutia imani zaidi. Mashekhe wapo watanisaidia kujazia. Mshairi amesema, wa in tajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Ukikuta mapungufu jaza yale mapungufu, kwani hakika ametakasika yule ambaye hana aibu na hana mapungufu, naye ni Allah jalla fi ula. Mwisho ndugu zangu, ukimwomba Allah muombe vingi. Mmenielewa? Mmenielewa jamani? Baadhi yetu wallahi tunashangaza. Mtu anataka kazi, sawa, anataka pesa, sawa, hapo hapo anatamani nyumba, anatamani gari, anataka vitu vingi. Kila mtu hapa ana vitu vingi. Si kosa kutaka vitu vingi, lakini mtu anaona tabu kumwomba Allah vyote. Nafsi yake inamdanganya. Sasa wewe unaomba mambo 10 yote, unambebesha mzigo, unambebesha mzigo. Nani unambebesha mzigo? Sikiliza hadithi iliyo sahihi, sikiliza hadithi iliyo sahihi. Bwana Mtume anasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu alkathira, mkimwomba Allah muombeni vingi. Wasema adhuhur nitaomba mke mwema, alasr nitaomba nyumba, magharib naomba gari. Kuomba vyote vitatu naona haya, naona kama vitakuwa vingi, kama nambebesha mzigo, waliyadhu billah. Kuna watu wana imani hiyo. Usione kwamba nimeongea tu, hapana. Usione noma wala kokoro, umenielewa? Usione noma wala kokoro. Ukinyanyua ambaye ya Rab, katika waja wako ambaye hana aibu anataka vingi, mimi sikuonei aibu, wewe ndo Razzaq, wewe ndo Mola, wewe ndo Mungu wangu, wewe ndo muumba wangu, mimi naenda kudeka, nikadeke kwa nani? Nadeka kwako. Nataka gari 2025 isishe, nataka gari. Ya Rab nipe gari, ya Rab nipe pia ni nyumba, ya Rab nataka. Orodhesha mambo 100 na atakupa. Usione aibu. Idha sa'altumullaha fas'aluhu alkathira, mkimwomba Allah muombeni vingi, lakini umuombe ukiwa serious. Kuna riwaya nimewahi kusoma athar, mtu mmoja Nabii Isa alipita kwake anaomba. Nabii Isa akapita, Allah akamshushia wahi, haiko serious, anafikiria mbuzi wake labda wameshatoka kwenye mzizi, anaomba, anafikiria. Isa akamwambia, dua yako haikubaliki, hauko serious, moyo wako uko kwingine. Na wewe ukiomba kuwa serious, sio unaomba alafu unafikiria kule. Hapana. Hata mwanadamu ukija ofisini kwake unaomba kitu alafu kaambia vipi, huna adabu nini? Sio? Unatia kila kitu mfukoni, unazima simu yako, unatoa sauti, umekuja kwa bosi unaomba akukopeshe. Sasa yule aliyeumba mabosi wote ukimwomba muombe ukiwa serious. Na inapendeza uamke usiku wa manane ndio muombe, time ile ambayo hata nafsi yako inajua hii time ndio time yenyewe. Vitu vyenye kuongeza riziki kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni vingi mno. Mimi kwa uchache wa muda Na kwa haraka haraka nimekuleteeni mambo saba, naomba muyapokee, muyafanyie kazi. Namuomba Allah, namuomba Ar-Razzaq, namuomba Al-Fattah, namuomba Ar-Rahman, Ar-Rahim, mimi na wewe tufungulie milango yote ya riziki. Allah, nakuomba kwa rahma zako na kwa baraka zako na kwa huruma zako na kwa mapenzi yako kwa waja wako na kwa mapenzi yako kwetu sisi ummatu Muhammad, sote tufungulie milango ya riziki. Allah, nakuomba utufungulie milango ya kheri. Allah, nakuomba utufungulie milango ya baraka. Allah, nakuomba utufungulie milango ya siha na afya njema. Allah, tufungulie milango yote ya kheri, nafunga milango yote mibaya na ya shari mbele yetu ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shekhe wangu, kaka yangu, kipenzi changu, ungesogea hapa Sheikh, kwa ruhusa yako. Mashekhe waliokuwa salamu, hasa kuna mwingine ametoka Burundi, mumfahamu, mmoja katika mashekhe ambao nashirikiana nao, Sheikh Abdul Jabbar. Watoe salamu na usiwe na wasiwasi. Umesema Sheikh Kishki tumempata leo kwa sababu waziri wake wa mambo ya ndani kampa visa leo. Waziri wangu mambo ya ndani hana shida kabisa, sijawahi kunyimwa visa. Sheikh, usiwe na wasiwasi, ni mipango tu, Allah hajapanga na mambo yanaingiliana, lakini jazakumullah khair, wallahi barik fikum. Naomba Sheikh wetu miongoni mwa masheikh wakubwa katika nchi hii, tunaanza da'wa, tunamuona amepigana vya kutosha, amelingania Qur'an na Sunna, Sheikh Ali Bahero, Allah muhifadhi na mpambe kwa siha na afya njema. Wamenisupport. So rahisi, si rahisi kuona shekhe kaketi, shekhe mwenzake anaongea. Mtihani. Sisi mashekhe sasa hivi ndio tunaongoza kumaindiana, si mnajua? Na kuhusudiana, si mnajua? Ukimwona shekhe kaja kwenye muhadhara, shekhe mwenzake hana kisokoro kwinyo. Unajua kisokoro kwinyo, roho ya hivi. Unajua roho ya hivi inaitwa kisokoro kwinyo. Hebu sema. Mmoja maulama anasema Iblis aliposhushwa kutoka mbinguni kashuka na magonjwa mawili. Gonjwa la kwanza kawaambukiza kina mama, vitimbi na vituko, inna kaidakunna adhim. Gonjwa la pili kawaambukiza mashekhe na maulama, hasad. Akasema lau kana alhasadu yuba'u fil aswaq lashtarahu alfuqaha. Hasad ingelikuwa inauzwa kama nyanya masokoni, mteja wa kwanza tungekuwa sisi mashekhe. Akasema hasad ya pili kwa wafanya biashara, mashekhe number 1 kwa hasad, wafanya biashara number 2. Na wao mna hatari, mna maindiana, mnashindana kwa mali. Namba 3, viongozi wanaofanya kazi serikalini. Msiwaone huko kwamba unaona mtu waziri, mtu unamwona hivi, wana mitihani mizito. Wengine mpaka wanafanya shirki ili apate kiti yeye amwangushe mwenzake. Kwa hiyo hao watu watatu hasad zimeenea baina yao. Allah tuepushe na gonjwa la hasad, ataharishe nafsi zetu na mioyo yetu. Sheikh Ali Bahero, kwa ruhusa ya ndugu yangu Sheikh letu, njoo utoe salamu, kisha atafuatia Sheikh Abdul Jabbar, kisha wengine kwa wale watakao ridhia. Najua wako wengine wamejificha hapa, lakini Allah atawalipa kila la kheri. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu, na naomba munisameh. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Bahero, Sheikh anasema utoe salamu. Salamu yako utaijua. Bismillah. Kwa ajili ya muda pengine dakika tatu tatu ama dakika 5. Sheikh na ama dakika 10 10. 5 5. Inshallah.
Endelea kabisa. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Siku zote alokuwa na shauku ya kusikiza, siku zote alikuwa na shauku ya kusikiliza hukosa la kunena. Sasa na mimi nilikuwa na shauku ya kusikiliza, nimekosa ya kusema, lakini kwa kuwa al-akh al-fadhil ndugu yetu ametaka tusalimie, urongo nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kisha kanyuka pia itakuwa mbala, au sio? Na mtasema mbona ameambiwa toa salamu kisha ameinuka? Si nimeambia nitoe salamu. Lakini huwa kama kilima nkana vile tulivyozoea, twamkurubisha shekhe fulani, twamkurubisha shekhe fulani atupe kalima, na kalima kalima kimoja, hawezi akasimama akakitemka kalima kimoja kisha bye bye, ha. Lakini hiyo kalima ina maana ya kalimat. Kwa hivyo sitakithirisha kuzungumza baada ya kutoa salamu. Ile shauku yangu ilikuwa ni kukaa kumsikiliza, nimemsikiliza na nimefaidika, ikawa napenda niwasikilize na wenzangu. Lakini kitu kidogo tu kwenye mengi katika faida tuliyoipata katika mazungumzo ya al-akh al-fadhil. Amesema mwisho mwisho, na nimemchukua kwa mengi kwa faida yangu, na mumenichukua kwa mengi kwa faida yenu, kwa sababu kila tuendapo kwa unyenyekevu bado twasoma na bado tumepitwa na mengi, na tuliyoyahifadhi ni machache kabisa kuliko tuliyoyaacha. Lakini mwisho mwisho, ndugu yangu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametwambia, mkitaka kuomba kheri za dunia na kheri za akhira, ombeni kwa wingi, ombeni vitu vingi. Akatupigia na mfano. Kihakika ni faida nimepata. Mimi nilikuwa nikiona ukitaka kuomba omba tu kitu kitakacho kinachokusumbua basi. Kumbe waweza kuomba mambo mengi sana, mfaida si faida. Lakini kuna tabu moja la akh Nuruddin hapa kwenye mujtamai wetu. Mimi nikisikika, ewe Mwenyezi Mungu, nina mke mmoja na kuomba unipe mke wa pili. La kwanza, ewe Mwenyezi Mungu, sina gari na kuomba unipe gari. Kuna watu nisikia kaomba tena, ewe Mwenyezi Mungu, sina kishamba, niruzuku nami shamba. Watu hajakataja mambo matano sita, kapata hodara naambia basi vyote waomba wewe utuatina sisi. Tabu hiyo. Na ambapo Mtume amesema yoyote mwenye kutaka kuomba, na wewe ni katika yoyote, lakini sitapata salama kiomba matatu kasikika. Kaambia yote wataka wewe hutuatina sisi, na tuambiwa yoyote atakayekuomba afanyeje? Kisha nimepata faida, nukta ya mwisho kwenye mengi. Kumbe maadamu navuta pumzi kawa na ucha Mungu wangu, bado riziki za Mungu ninazo kabisa. Na nimepata yakini na thika ya kwamba maadamu navuta pumzi hakuna mwenye kuizuia riziki yangu. Maadamu navuta pumzi, riziki zangu bado ziko. Na fitra hii ya riziki kuwa ziko kwa Mungu iko hata kwa nkora, hata kwa muhuni. Siku moja fajr, nenda kuswali pale Rahma, nipoadhiniwa adhana ya kwanza, katoka mapema tena. Hata watu wa nyumbani wasema umetoka mapema sana. Basi wallahi billahi wallahu shahidun ala ma aqul, mimi kishtuka niko katikati ya vijana hawa wetu wa usiku usiku na vipanga panga.
Lakini alhamdulillah, mimi kishtuka nishtuka sema, hey ustadhi, kaambia hey jamaa. Sasa imekuwa mashehe na kanzu zao kufundishwa lugha za kimaskani. Sasa urongo nishati nyumba uingie kwa mlango wake. Siwezi mimi kuambia hey ustadhi, kaambia kwendeni zenuni, hasha wakala. Hey ustadhi, hey jamaa, ni mapema sana. Kaambia naam. Wendapi tena? Kaambia wajua nenda msikitini. Ah, kuna wasiwasi. Basi na sisi twatarazaka. Kaambia Mungu awape salama. Imagine kila mtu kipanga, basi sisi twataraza. Kaambia Mungu awape salama. Nilipoingia msikitini kapata mahodari kama alivyosema Nuruddin, katika misikiti kuna mahodari kweli kweli, mahodari wa kushinda mahodari. Kapata hodari. Lakini kaeleza mmepambana na kadhaa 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 kadhaa. Basi kubwa, wallahi sifanishi maneno, na Mungu ni shahidi. Jamaa kanambia twataraza. Na wewe kamwambia, kaambia Mungu awape salama. Mbona uliwaambia Mungu awape salama? Kaambia wapize. Mungu awape salama. Ulikuwa utakaje? Hapo ilikuwa nafasi. Si umeona ala akasema lawama kwetu nyingi kuliko kuna seheana. Ulikuwa watakaje? Ulikuwa wape dawa hapo? Kaambia ha. Kuanza kuniambia he ustadhi, na mikwambia he jamaa, wendapi? Nenda msikini, nenda msikitini, na sisi twataraza. Si ameisha kila mmoja ende kwa barabara yake. Kisha mwambie hebu ngojeni jamaa, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wajua alfajiri kuzunguka na kipanga, sitaki kipanga cha alfajiri, nilikuwa nilikaza. Kwa hivyo he ustadhi, he jamaa, wendapi? Nenda msikitini, nasi twenda kutaraza. Mungu awape salama. Jamaa, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri kwa ajili ya wakati tutamalizana na Sheikh Abdul Jabbar ambaye anatoka Burundi, na Sheikh Abdul Jabbar tulikuwa tuwe naye kwa khutba ya leo ya Ijumaa, lakini haikuwa riziki. Kwa hivyo tutampatia nafasi na yeye tuamkue kama alivyomkua Sheikh Muhammad Tahir na wale wengine kidogo. Sheikh langu nafikiri kwa sababu ya wakati naona tumalize na Sheikh Abdul Jabbar. Sheikh Abdul Jabbar, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Napenda kuitumia hii fursa kukufikishieni salamu kutoka kwa ndugu zetu, ndugu zenu kutoka katika mji mkuu wa Burundi, Bujumbura. Wananiambia nikufikishieni salamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Binafsi mimi sintokuwa na mengi kwa kweli, lakini mlango wa riski kila siku una maajabu yake. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, katulea katika matumbo ya wazazi wetu miezi 9, mtu anaogelea ndani ya maji kama samaki. Ilikuwa ni njia moja tu ya kukupa riski, kupitia kitofu cha mzazi wako ndio kinakuunganisha. Wala yeye hajala tonge akasema kwamba hili la kwanza ni langu, la pili ni la mwanangu, maana we hata jina ulikuwa hauna. Lakini utashangaa binadamu, roho zetu Siku ulipozaliwa cha kwanza kushughulikiwa ni ile njia moja, au sio jamani? Waganga wanafanyaje? Wanafanyaje waganga? Wanaikata ile njia. Mimi nikashangaa sana, kila mtoto akizaliwa analia, nikaanza kujifikiri, au jamani anataka kupiga kelele kwa lugha yake, jamani msikati hapo, riski yangu inapita hapo. Au inakuwa gani hivyo jamani?
Maana anajua riski inapita pale pale. Sasa unakuja nani unaanza kukata, anashangaa sana, analia. Lakini tunakata tu sisi. Tukikata ile njia, Arrazzaqu dhul quwwati almatin anafungua njia mbili. Matiti ya mama yanavimba. Alikuwa na njia moja, Allah anampa njia ngapi? Njia mbili. Bila kufunzwa mtoto ananyonya mwenyewe, anaanza kukokota na kokota na kokota na starehe. Ikifika miaka miwili, sisi binadamu tunaanza tena vitimbi. Mama anawekaweka vitu vichungu hapa, mtoto akigusa, sisi jamani, mbona hii riski imegeuka? Kila akigusa hivi, kila akigusa hivi, mpaka analazimika kufanyaje? Kuacha. Sababu basi naona imegeuka kabisa. Kafungiwa njia mbili. Allah anamwambia sasa, binadamu wewe, kuanzia leo na mahindi tafuna, kula vyote. Mtafunga wapi tena jamani? Nyama nini vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiwe na wasiwasi na mlango wa riski. Tufanye sababu bila kutegemea sababu, lakini tumtegemee msababishaji wa sababu ili zisababike, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Abdul Jabbar. Na naomba utakapofika nyumbani tupatie salamu zetu kwa Sheikh Zubair Bizimana, kuna muda hatujapatana naye. Na kuna maombi hapa kutoka kwa Sheikh Kishki, na yeye ndio kusema leo, yeye ndio kusema, msio na wasiwasi sana, inshallah itakuwa fupi. Kuna jambo ambalo mmoja katika mashehe wetu analifanya kila mwaka, nafikiri itakuwa ni mwaka wa pili sasa. Limemfurahisha sana shekhe wetu Sheikh Kishki. Yeye huwa kila mwaka huandaa mashindano ya Qur'ani kule Tanzania hapa Dar es Salaam, na ukatoka mmoja katika mashehe wetu akaanzisha mashindano ya hadithi, na hii itakuwa mwaka huu itakuwa ni
Dakika tatu. Sawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah tabarak wa taala kwa kule kutuafikia kwa siku ya leo kukutana sehemu tukufu takatifu kwa ibada tukufu takatifu. Kusema la haki na la ukweli, sina ya kuzungumza kwa kuwa mashehe zangu wamezungumza kila kitu. Sheikh Nurdin Kishk hafidhahullah kanena ya kwamba mashekhe watakaokuja kwa pale niliposahau kwenye hadithi na aya, basi wao wajalize. Lakini nakwambia Sheikh Nurdin Kishk, kwa ulioyazungumza Mwenyezi Mungu akubarikie na Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Sina cha kuongeza, hata kama nacho siongezi. Lakini kikubwa nasema ya kwamba Mwenyezi Mungu akurejeshe salama shekhe wetu, na Mwenyezi Mungu akuhifadhi shekhe wetu na Sheikh Nurdin Kishki. Leo tukisikia ya kwamba ni dai wa kimataifa, kwetu ni fahari kama Waislamu. Na nataka kuambia ndugu zetu wa Tanzania, mara kwanza niligonga gogo na leo nagonga tena. Neema ya Sheikh Nurdin Kishki mkiiachilia tutaitukua.
Allahu Akbar. Neema kama hii shikeni, neema kama hii ya kuhifadhiwa na neema kama hii ya kuheshimiwa. Mwisho wa mazungumzo aliyozungumza Sheikh Nurdin Kishki ni kusema ya kwamba lau ingekuwa hasadi yauzwa masokoni, basi mashehe wangelikuwa wa kwanza wa kununua hiyo hasadi. Nasaha yangu kwa mashehe, pendaneni, shikamaneni, kuweni kitu kimoja. Sheikh Nurdin Kishki mara kadhaa amekuja kwetu, ni upendo kwetu sisi, na sisi mara kadhaa tumempokea, ni upendo wetu kwake na mashehe wengineo wa kutoka sehemu ya Tanzania na kwingineko. Kwa ajili hiyo ni ombi langu kwa mashehe, kuweni kitu kimoja, pendaneni, shikamaneni, umoja wenu ndio kufaulu kwetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwapatia wenye kamera kufunga funga, maana tushamaliza sasa, tutakimu tu kisha tutaswali. Kwa hivyo tuna ujumbe kwa kina mama kwamba kesho Sheikh Nurdin atakuwa na muhadhara kwa msikiti wa Sheikh wetu Sheikh Bahero Makarani kwa markazi yake, markazi ya Sheikh Muhammad Sheikh Ali Bahero kesho kuanzia saa 3
Swalisha wewe Sheikh. Anasoma vizuri sana.
Watu watasikia raha wewe bwana.
hadi saa 10 ama hadi asri. Kwa hivyo muhadhara huu utasimamiwa na Sheikh wetu Sheikh Nurdin Kishk akisaidiana na masheikh wengine ambao wamefuatana nao inshallah. Kwa hivyo tunamwambia Allah mwekee katika mizani yake ya mema kesho siku ya Kiyama, na sisi atujalie ni wenye kusikiliza na kufuata yaliyo mema.
Waomba usalishe bana, waomba usalishe, waomba usalishe.
Naam. Wewe nani kipi?
طيب بارك.
Check phone check.
Maiki iko wapi?
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر
Nyingi kwaje?
Naam. Wewe nani kipi?
طيب بارك.
Check phone check.
Maiki iko wapi?
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Nyingi kwaje?
استووا، استقيموا، استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدريك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Jumapili utakuwa Jibrani, utakuwa Mtwapa, sio? Oh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika kukumbushana tu katika ratiba ya shekhe ambayo wengine tulirusha katika mtandao wa Masjid Musa. Tulirusha ratiba ya shekhe katika mtandao wa Masjid Musa, na kama tulivyosema kwamba kesho atakuwa katika markazi ya shekhe wetu Sheikh Ali Bahero, na vile vile siku ya Jumamosi ambayo ni kesho pia vile vile baada al-maghrib atakuwa Masjid Jibran Mtwapa. Siku ya Jumamosi baada al-maghrib, baina al-maghrib wal isha atakuwa Masjid Jibran Mtwapa. Kwa hivyo ujumbe huu tuufikishe na wale wengine ambao katika grupu ya mtandao, inshallah tutapata ujumbe huu kwa makini, turushie wengine. Shukran, jazakumullahu khair.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.